Hawa vipi tena? Wewe mwacha mtoto peke yake. Mwacha peke yako mjomba. Ah, ugali shida kweli unawachanganya. Mwacha mtoto peke yake jamani. Ah, njoo ucheze. Ah, chukua chupa. Cheza mama. Ugali shida jamani sasa hivi. Mtoto atafuta kwa shida. Eh, rafiki yangu. Eh, kama nilivyokuambia. Sasa hivi hali ngumu, sasa hivi hata nikienda shule hata sina hata ya kula, chakula hata sili pale. Kwa hiyo nataka nifanye kazi vitu. Nivichukue. Maki hali ngumu. Yaani dada baada ya ng'ang'anie nyumba kule, ang'ang'anie nyumba anakuja kung'ang'ania TV hapa na friji. Vitu vyenyewe hata havina maana. Nyumba kule baada angeng'ang'ania, tusinge hata kuja kupanga huko. Eh, kama nilivyokuambia nitaviuza tu. Eh, mtafute mteja kesho kutwa tunaingia mnadani. Eh, sawa. Sawa eh. Sawa. Eh, nilisahau rafiki yangu na kitu kingine. Shamaliza hii biashara hii, hapo inabidi tu niongee pole pole. Shamaliza hii biashara hii tu. Hapa kuna mtoto wa dada yangu hapa. Huyu hapa huyu. Mtoto wa dada yangu. Sasa hivi anamwacha acha hapa, hujui hali ngumu sasa hivi. Kama nilivyokuambia, huyu namtafutia mingo, niliongea naye na ule mzee yule. Huyu viungo nasikia figo laki kama 5 hivi. Ah, hali ngumu sasa hivi, ugali shida. Inabidi tu nimuuze mjomba wangu. Sasa nifanye nini? Eh, ndio hivyo tu. Sasa nifanye nini? Eh, sawa bana. Mtafutie yule mteja uzungumze naye. Mwambie nimekubaliana nayo. Na usisahau issue yetu hii iliyopita hii. Kwamba friji nini? Friji hapo nilikwambia 150,000 tu inanitosha. TV hata 100,000 tu. Ila imingo ya mjomba wangu hapo sasa hapo inabidi tugawane 500,000 500 hivi. Hapo mimi nashusha mjengo pale vyumba viwili. Tano na kiwanja. Sawa bwana.
Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe. Baba wanangu, tumerudi shule. Tumerudi. Asubuhi ya kutupa hela shule ukatuambia mchana utatupikia ubwabwa. Na njaa inaniuma hapa mimi. Ni kweli Mungu leo amejibu maombi yetu. Tunapikia ubwabwa, msijali wanangu, twendeni mkale.
Kweli.
Ubwabwa upo. Ngoja nigeuze hapa. Nigeuze. Nyinyi nendeni mkavue nguo, nageuza sasa hivi nawapakulia hapa mnakula, sawa?
Sawa. Sawa.
Baba Isamu leo kapata kihela kaja na mimi namsaidia dada leo akirudi kwenye mboga mboga zake huku leo tunakula ubwabwa.
Ah, dada naye fanya fasta muda wote huo cha mtume akihivi, maana mtoto wako ananisumbua hapa jamani.
Huyu naye muda wote anisumbua anisumbua, nataka tu kula hapo, akimaliza hapo aondoke. Nataka kuosha vyombo hapa.
Kaa ule. Unapenda kunyonya wewe uko nakula.
Hodi. Karibu. Dada karibu.
Hivi hichi ninachokiona hapa ni kweli au naota?
Ni kweli dada.
Au yule mama yetu mdogo aliyotukataa amekuja?
Hapana dada, hajaja.
Hebu ngoja kwanza nikae chini maana hilo jua la leo ni kali limeniwakia utoseni, kichwa chote kinauma.
Sawa mama.
Marahaba mjambo, marahaba mjambo.
Jambo, shikamoo dada.
Marahaba mdogo wangu, vipi?
Poa. Pole na kazi.
Huyu mtoto wa yule jirani yetu, marahaba ujambo. Ah. Sasa naomba kuuliza, haya chakula watoto wangu leo mmepata wapi hicho chakula kizuri hicho? Maana hamjai kula, mna mwaka mzima mnakula ugali na dagaa na tembele.
Dada. Leo nimekaa tu kama Mungu vile.
Watoto asubuhi wanaenda shule, wananiomba hela ya shule, naambia mimi sina. Mara nimekaa tu hapa mwenyewe wakati washaenda shule, namuona baba Isamu huyo hapa. Ana mfuko amebeba. Nikampokea. Kumpokea bwana akaniambia leo kapata kihela kiriziki kidogo, katukumbuka na yeye ametuletea. Nikamshukuru kweli Mungu.
Mdogo wangu kweli.
Kweli.
Shemeji yangu kapata kiriziki.
Kapata kiriziki.
Mwenyezi Mungu ya Rabbi Mola wangu, msaidie shemeji yangu naye apate riziki huko kalia kwake, hangaika chochote akiokota, kumbe na sisi anatukumbuka. Mpaka leo hii nilikuwa nawaza biashara mdogo wangu, leo nikwambie. Ile jana si nilicheka biashara ilikuwa nzuri.
Ndio.
Mdogo wangu leo uko mtaani, wa mama wanaouza mboga hivi, kila mama kabeba beseni anauza mboga. Mama, mimi leo nimeuza sijui vichanga vitatu, sijui vinne. Nikasema wale watoto, kumbe Mwenyezi Mungu ni wa rehema. Kumbe pale unapolia Mungu naye anakupangia riziki zako.
Ni kweli.
Kumbe kule mtaani nimekosa, lakini huku kumbe shemeji yangu Mungu amemleta jamani. Sasa mdogo wangu cha kufanya hapa, nikae hapa kidogo na mimi hiyo riziki shemeji yangu alioileta niipate. Hapa kinachofuatia nichukue beseni, maji ya pale kisimani si yapo yanatoka.
Hapo yanatoka.
Nikachote maji nijaze kwenye ule mbeseni, niweke zile mboga mle. Eti zile mboga nikiweka mle na kwenye mbeseni si hazitaharibika?
Haziharibiki. Mbona kesho unauza?
Ili kesho nikaziuze. Au kuna mtu mwingine amenielekezaje ujue? Yule mama nani, mama Sara pale. Mama Sara yule mwingine wa kule. Kaniambiaje siziweke kwenye maji, ila naweza katandika tu kiroba chini nikazipanga. Zikapigwa na baridi haziwezi kuharibika. Ili kesho zile zile nazinyanyua.
Yaani zisikie sehemu ya joto.
Hiyo hicho kila nilichokipata hapo, kwa sababu leo mmeshapika ubwabwa, mmepika moja kwa moja.
Moja kwa moja, alafu nilimpakulia.
Hicho kihela nilichokipata tutawapa watoto hawa. Sasa hivi tusheni hawaingii, kipato chetu ni kidogo. Tuwape tu 200 200 za shule, tusheni wasiingie, na walimu wao eti watoto kama hawana hela ya nanili ya tusheni wanatengwa pembeni, hawafundishwi kwenye tusheni. Kwa hiyo wao hataingia hela tusheni hamna. Ila 200 200 nitawapa kwenda shule. Hiyo nyingine mdogo wangu maji hamna ya chumvi hapo na ya kunywa. Tukachote maji, mambo mengine yanaendelea. Haya, huyu mdogo wako yuko wapi huyu mzururaji?
Yaani huyo niko napika hapo, amekaa tu na mtoto hapa kamshika. Nashangaa anasema chakula kihivi haraka. Akamtupilia mtoto hapo. Akatoka huyo na marafiki zake wameenda sio wameenda wapi.
Jamani mtoto huyu.
Nimempakulia chakula hapo. Amda atakuja hadi sasa hivi hajaja. Bora tu uchukue hicho chakula maana nimekifunika kiko hapo. Uendelee kula hicho. Akija yeye tutampakulia kingine.
Sawa mdogo wangu nitakula, lakini hivi mdogo wetu atakuwa lini? Lini atakaa atajua kwamba sisi tuko kwenye majonzi bado tunahangaika?
Yaani yule
Badala ajiongeze akae na wajomba zake, hata awafundishe kwamba mkae muda wote wanawaza utundu tu kwenda kufuyanga huko, sijui ana rafiki yake gani yule, sijui anaitwa Endu, anamdanganya na wakutaga, nasikia anakaa vijiweni huko.
chakula kunywa.
Mimi napita na beseni langu la mboga, nauza mboga mboga, namkuta kakaa huko na huyo Endu. Sijui wanakaaga wanaongea nini. Nikipita eti wanajamaza. Eti nikwambie mdogo wangu, eti mimi nawakuta kijiweni wamekaa wanaongea. Wakiniona napita eti dada we, dada we, wananyamaza. Hivi mdogo wangu atakuwa lini huyu?
Huyu hata sijui afu atakuwa anajifunza vipi.
Mungu, nikwambie mdogo wangu Sara, usiombe. Yaani wewe ukikaa piga maombi mdogo wako asije akawa hivi. Hivi unajua kuna watoto wamechomwa moto juzi? Mnanisikia nyinyi? Kuna wavulana wameiba simu za watu wakakwapua wakakimbia. Walivyokimbia maeneo ya hapo Barakuda. Kufika pale maeneo ya Barakuda, ikapita pikipiki ikampushi yule mvulana aloiba. Ilivyompushi si akadondoka chini na watu si walikuwa wanamfukuza. Kifo chake ndo kilikuwa pale pale, wamempiga mpaka amekufa pale pale.
Jamani, wizi sio mzuri. Yaani huyu inabidi tukae chini tumwambie.
Sio hivi tu, na maombi, na tumfanyie na maombi pia.
Aache hii tabia sio nzuri. Na maombi pia kweli.
Kwa sababu unajua yani afanye utundu wake wote, lakini asije akajaribu kusubutu hata kudokoa kitu cha mtu. Hata asisubutu hata kudokoa kitu cha mtu. Na Mungu naye atusaidie, atupe riziki, ili mradi ale ashibe lile tumbo lake, asiwaze kuiba kitu cha nani? Cha mtu.
Cha mtu.
Basi ngoja niangalie hiki chakula hapa. Nile, akija yeye utampakulia cha kwake. Hem, nipe maji ya kunawa hapo wewe nani Ahmad.
Mwenyezi Mungu kaleta riziki jamani. Nimezunguka na jua kali, sikutegemea kama nitakuta chakula. Mwenyezi Mungu jamani amsaidie shemeji yangu aliyetafuta hii riziki huko apate tena. Kweli jamani, usije ukaiba kitu cha mtu, Mungu anakuandalia riziki zako.
Asante mama mdogo sana.
Wanangu mmeshiba?
Asante mama mdogo sana.
Haya.
Nakumbuka huu ubwabwa siku tuliokula mara ya mwisho. Ndio ile siku ya msiba.
Ile 40.
Ile 40. Hatujai kula tena mdogo wangu mpaka leo.
Ndio mpaka leo. Nashukuru kweli Mungu leo jamani.
Mdogo wangu na chai hatujanywa muda mrefu. Kama umebakisha kachenchi mdogo wangu ununue na visukari hata robo.
Haya.
Ili watu ununue na katangawizi watoto wanakohoa kohoa, ile chai unaweka na kale katangawizi unasagia sagia. Wanywe kwa ajili ya kifua. Sawa?
Haya.
Mungu. Mbona dunia yote nahisi kama imenielemea kichwani kwangu? Mbona maisha yamekuwa magumu kwangu? Watoto wanataka hela ya shule, wadogo zangu wanataka kula, watu familia inataka kula. Mimi ndo kwanza nauza mboga mboga. Nikipata hiyo 4,000 5,000 msingi umo umo, kula umo umo. Mwenyezi Mungu, nitafika kweli mimi? At least alivyokuwepo baba na mama, yani maisha yangu mimi yalikuwa burudani. Sasa wale wazazi walionzalisha watoto wao wawili hawa, Ahmadi huyo na huyo Juba, ndio kabisa ukiwapigia simu ukiwaambia watoto hela ya daftari, ukiwaambia watoto sijui wanadaiwa nini shuleni, ndio kwanza mtu ukimpigia simu anazima na simu yenyewe, hataki hata kusikia. Sasa mimi kama dada mkubwa nawafundisha nini wadogo zangu kama mimi mwenyewe nimezalishwa nimetelekezwa? Jamani, wanaume wana dhambi hawa. Akikufuata akiwa anakupenda, anajifanya anakupenda, anakuja na 100%. Akishakupata akikujaza mimba hakutaki tena. Yaani sisi wanawake tungekuwa tuna akili sisi. Tungekuwa yani wanavyotujilia vile. Yaani tungekuwa tunawapa masharti magumu magumu, kama vipi unamwambia kwanza nunulie kiwanja, nijengee nyumba, ili kwa yani umkomeshe tu, kama anaweza kufanyika, kama hawezi aende zake. Wanaume wa siku hizi matapeli sana.